Asante, karibuni tuketi.
Mimi Gerald Msabila Kusaya naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Gerald Msabila Kusaya naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Gerald Msabila Kusaya naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wangu wa kazi hizo au kwa idhini ya Mheshimiwa Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndugu viongozi, Mheshimiwa Rais, baada ya kumwapisha Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe Kamishna wa Maadili, Jaji Mstaafu Harold Nsekela kwa ajili ya kuongoza kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma. Karibu sana.
Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi katika utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Gerald Msabila Kusaya naahidi umma ya kwamba nitakuwa mzalendo wa nchi yangu na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu au wadhifa wangu kwa maslahi binafsi ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo ya kisheria, mila na desturi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sintaomba, kushawishi, kutoa wala kupokea rushwa. Sintaomba, kutoa wala kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo litakalokiuka sheria Kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji wa kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaeleza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia, urafiki au hali ya mtu. Nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma nitakapokuwa kazini, nje ya mahala pa kazi na hata nitakapoacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka sahihi. Ninakubaliana na ninakutambua ya kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na nitawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa ya kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asante, naomba uketi na utie saini kiapo chako. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Japhet Hasunga, Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Philip Mpango, Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Balozi John Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Doto James, Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango, Mheshimiwa Balozi Wilbert Ibuge, Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Profesa Siza Tumbo, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, Waheshimiwa viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Jaji Mstaafu Harold Nsekela, Kamishna wa Maadili, ndugu viongozi mliopo hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, baada ya kushuhudia kiapo kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Rais, kinachofuata sasa ni salamu, na kwa ruhusa yako naomba uridhie tupokee salamu kutoka kwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Japhet Hasunga. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri wote mlioko, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wote wa umma, waheshimiwa makatibu wakuu. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kukushukuru sana wewe mwenyewe binafsi kwa kuendelea kuimarisha safu ya utendaji ya Wizara ya Kilimo. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, pili, naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana ndugu yangu Katibu Mkuu Gerald Kusaya. Kwa kweli kwa kuaminiwa ni kazi kubwa sana. Nakupongeza sana kwa nafasi hii kubwa. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kumkaribisha Katibu Mkuu kwenye Wizara ya Kilimo. Wizara ya Kilimo ni wizara muhimu sana katika uchumi wa taifa letu, kwa sababu ndio wizara ambayo ni muhimili mkubwa wa uchumi wa taifa letu. Kwa muda mrefu tumeshuhudia bado mchango wa sekta ya kilimo haujafikia kiwango kinacholingana na ukubwa wa nchi yetu, kinacholingana na ardhi tuliyonayo. Mchango wa sekta ya kilimo kwenye uchumi na pato la taifa ni asilimia 28.7. Lakini wataalamu wanatuambia tukijipanga vizuri, tukaweka mikakati vizuri, kilimo kinaweza kikatoa mchango mkubwa sana. Lakini kilimo kinachangia karibu takriban asilimia 30 ya fedha za kigeni, na kilimo kinatoa asilimia 100 ya chakula chote tunachokihitaji hapa nchini, kinachangia kwa asilimia 100.
Lakini kilimo kinachangia asilimia 66 ya mahitaji ya viwanda. Na zaidi ya hapo, kilimo kimeajiri moja kwa moja zaidi ya asilimia 65.5 ya Watanzania wote. Ni wazi kabisa kwamba kutokana na idadi kubwa ya Watanzania wanaoshiriki kwenye kilimo, kilimo ni muhimili wa uchumi wa taifa letu. Hivyo basi, kwa kuteuliwa kwa mwenzetu ndugu Gerald, Mheshimiwa Gerald, nikukaribishe sana tukaungane na watumishi wenzetu katika kulisukuma gurudumu hili na kuhakikisha nchi yetu hii inaimarika na inakuwa na uchumi imara ambao ni uchumi wa viwanda ambao utategemea sana malighafi zinazotokana na mchango wa kilimo. Mheshimiwa Rais, mimi naomba niseme namkaribisha sana Katibu Mkuu. Kuna taasisi ziko 23, ndani ya hizo zikiwepo bodi 9 za mazao mbalimbali, lakini pia kuna taasisi zingine karibu 12. Zote tunatakiwa tuzisimamie kikamilifu, na tuna mazao zaidi ya 85. Ni wazi kabisa kwa ukubwa wa ardhi tulio nayo ambao ni asilimia, wanasema wataalamu wanasema ardhi yetu inayofaa kwa kilimo ni takribani hekta milioni 44.2, na kati ya hizo hekta milioni 29.4 zinafaa kwa kilimo cha umwagiliaji. Kwa Mheshimiwa Rais, sisi tukupongeze sana wewe kwa kuendelea kuimarisha hii safu, lakini tupongeze viongozi wote wa juu ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba kilimo kinaendelea kuchangia katika pato la taifa na kutekeleza majukumu mbalimbali. Tunaomba muendelee kutuvumilia katika mapungufu ambayo tutakuwa nayo, lakini muendelee kutusaidia ili tuhakikishe kwamba kilimo hiki kinamkomboa Mtanzania na Tanzania inakuwa ni nchi ya kipato cha kati ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Rais, kwa sababu hadhara hii ni ya kwako, naomba niishie hapa, lakini niendelee kumshukuru sana, kukushukuru wewe na kumpongeza sana Katibu Mkuu na kusema karibu sana Wizara ya Kilimo.
Tumpige makofi. Asante sana Mheshimiwa Japhet Hasunga, Waziri wa Kilimo. Mheshimiwa Rais, kama una swala la kutoa mbele ya viongozi hawa na Watanzania wanaofuatilia tukio hili ni sawa, lakini kama sivyo basi tuna ratiba ya kupiga picha za kumbukumbu hapo nje. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Habari za asubuhi. Asalamu alaykum. Nilikuwa naangalia hapa alipotaja waziri kwamba kuna taasisi na bodi mbalimbali, nikaona niziangalie humu kwenye, nimekuta taasisi zilizo Wizara ya Kilimo, kuna bodi ya Pamba Tanzania, kuna bodi ya korosho, kuna bodi ya mkonge, kuna bodi ya tumbaku, kuna bodi ya kahawa, kuna bodi ya pareto, kuna bodi ya sukari, kuna bodi ya chai, kuna bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, kuna bodi ya wakulima wadogo wa chai, kuna Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, Taasisi ya Utafiti wa Viuatilifu Ukanda wa Kitropiki, kuna wakala wa mbegu za kilimo, kuna taasisi ya udhibiti ubora wa mbegu, kuna taasisi ya utafiti wa kilimo, kuna mfuko wa pembejeo za kilimo, kuna wakala wa taifa wa hifadhi za chakula, kuna shirika la ukaguzi na usimamizi wa vyama vya ushirika COASCO, sifahamu hata kama bado inafanya kazi. Kuna kampuni ya mbolea Tanzania, kuna tume ya maendeleo ya ushirika na kadhalika. Lakini pia naona kuna vyuo vingi, nilikuwa na cheki hapa. Kuna mati kule Kigoma, nafikiri ni Kibondo. Kuna mati Tumbi Tabora, kuna mati Ukiriguru Mwanza, kuna Kilimanjaro Agriculture Training Center Kilimanjaro, kuna mati Mlingano Tanga, Horticulture Research and Training Institute Tengeru Arusha, kuna mati Ironga Morogoro, kuna Kilombero Agriculture Research and Training Institute Morogoro, kuna National Sugar Institute Morogoro, kuna mati Mtwara, kuna mati Uyole Mbeya, kuna mati Igurusi Mbeya, kuna mati Nyara Mbeya, kuna mati Maruku Kagera. Hiyo ni wizara moja tu, nikiendelea ni nyingi. Kuna Bihawana FTC Dodoma, kuna Mkindo Morogoro, kuna Ichenga FTC, napatia bana. Kuna Themi FTC Arusha. Yaani ukivitaja hivi ni vingi. Kwa hiyo unaweza ukaona hii wizara ina challenge nyingi, ina challenge kubwa. Sasa mimi nakupongeza, lakini nakupa pole pia. Waziri wako amekupongeza, lakini mimi kweli nakupa pole kwa sababu Wizara ya Kilimo ina changamoto nyingi. Profesa Tumbo najua ananielewa hapa. Sababu kubwa iliyokufanya wewe ni tukuteue, nataka ieleweke. Uliteuliwa na Waziri Mkuu kwenda kusimamia bodi ya pamba Mwanza, ukawa mwenyekiti, ukafanya kazi yako vizuri. Ukapelekwa kwenye bodi ya korosho Mtwara, mpaka ile bodi tukaitengua, ukaleta ripoti nzuri, na walitaka kukuhonga milioni 200, baadaye wakashtuka. Ukapelekwa kwenye bodi ya tumbaku Tabora, yalikuwa yanafanyika madudu mengi. Umepelekwa Tanga napo kushughulikia zao la mkonge. Sasa tukafikiri huyu anayefanya haya yote, ngoja nimpeleke sasa hapo hapo akayashughulikie yote. Hiyo tu ndiyo sababu kubwa, kwamba kama umeweza kusimamia kama mwenyekiti, basi ukasimamie kama katibu, kwa sababu ulipokuwa unatumwa kufanya hizi kazi, makatibu wakuu si walikuwepo, walitakiwa wayashughulikie wao mapema. Naibu katibu mkuu alikuwepo, tena profesa, waziri alikuwepo, naibu waziri alikuwepo. Sasa kwa sababu kazi ya katibu mkuu ni utendaji, sema ngoja tukakupe huu msumari, kama unakwenda kukuchoma ukakuchome kweli kweli. Kwa hiyo mimi nasema sikupongezi, tumekupeleka kwenye challenge, tunafahamu uko energetic, una rekodi yako ni nzuri. Sasa kafanye kazi, kashirikiane na profesa. Profesa Tumbo anafanya kazi nzuri, tungeweza tukampromote tukampeleka juu. Nimeona goja akae kwanza pale akusaidie, mupeleke, kwa sababu inawezekana profesa naye theory ni nyingi nyingi sana, practical bado hazijaingia vizuri. Mimi am very open. Theory yake kupigia theory profesa ni excellent. Sasa nataka kwenye practical way. Anafanya kazi nzuri profesa, lakini kasimamieni hii. Kwenye wizara yenye mabodi haya mataasisi mengi, inawezekana hata mataasisi mengine hayahitajiki. Kweli bado tunahitaji COASCO leo, wakati tuna Tanzania audit, wakati kwenye mawizara haya tuna maauditor wa internal auditors. Lakini hayo yote ni yenu. Nendeni sasa mkafanye hizi reform kwenye Wizara ya Kilimo. Tangu tumehamisha swala la umwagiliaji kutoka Wizara ya Maji kupeleka Wizara ya Kilimo, sijaona hata mradi mmoja uliokamilika wa umwagiliaji. Na katika eneo lingine ambayo ni ovyo limeoza ni huko kwenye umwagiliaji. Kwa hiyo mliwachukua wale waliokuwa Wizara ya Maji ambao ni hopeless, mmekaa mmewakumbatia, wakati mamlaka ya kuwatoa ni yenu, mamlaka ya kuwabadilisha mnayo ninyi. Natoa tu mifano, na ndio maana swala la umwagiliaji hapa ni ndoto. Miradi yote ya umwagiliaji katika nchi hii sina uhakika kama ipo inayofanya kazi. Sasa ndio maana nikaona labda tukupeleke na wewe ukasaidie mle, au na unakwenda kupotea huko huko. Kwa hiyo Wizara ya Kilimo ina mambo mengi inaweza ikasaidia hii taifa. Ninajua sasa hivi wameanza vizuri. Ili siwezi nikasema hamfanyi sana. Mmeanza, na namuona naibu waziri anashughulika kweli kila mahali mnafanya, inatia moyo kwamba Wizara ya Kilimo imeanza kumove. Sasa move zaidi ya hapa. Wizara ya Kilimo inatakiwa iwe ndio sehemu ya kujenga uchumi wa Watanzania, kwa sababu zaidi ya 75% mpaka 80% ya Watanzania ni wakulima. Kwa hiyo hii wizara inatakiwa ichangie vizuri kwenye pato la taifa. Kuchangia kwake kwenye pato la taifa litategemea sana ninyi. Kwa hiyo ninakupongeza kidogo, lakini nakupa pole sana. Nina matumaini Kuanzia leo utaanza sasa kumsaidia vizuri waziri, naibu waziri, lakini mkishirikiana na Profesa Tumbo ambaye naye amekukaribisha, amekupongeza na amefanya kazi vizuri katika kipindi chake Profesa Tumbo. Ila nimesema tu theory kidogo ni nyingi, azioanisha sasa na practical. Umenielewa? Mkafanye kazi hii, wizara ibadilike. Hicho tu ndicho nawaomba mimi. Mheshimiwa Waziri, nakupongeza na washukuru. Niliona nizungumze hili kidogo, labda itakuwa nimesaidia au nimewaharibu zaidi, lakini kafanye kazi. Asanteni.